Wa ilani pamoja na kusikiliza kero za wananchi. Mambo makubwa ambayo tumeyasikia ni swala la miundombinu pamoja na maji ambazo ni changamoto kubwa sio tu kwa kata ya Bonyokwa na mtaa Kisiwani, lakini ni kero kubwa kwa jiji zima la Dar es Salaam. Wote tunafahamu tumekuwa na mvua zisizokuwa na kipimo katika miezi 6 iliyopita, na mvua za vuli pamoja na masika zimeungana. Kwa barabara zetu zina hali mbaya, lakini nimezungumza nao nikiwaeleza kwamba kuna miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara na mifereji mikubwa kwenye mradi wa DMDP ambazo zitafanyika. Lakini pia suala la maji nimezungumza na watu wa DAWASA na kuwapa maelekezo, lakini pia namtafuta meneja wa TARURA ili anipe maelekezo vizuri kuhusiana na barabara ya Dodoma na ile ya Macedonia, barabara ya Tegi pamoja na inayokwenda kule Amani, ili tujue nini inaelekea kufanyika. Kiukweli kuna changamoto hiyo, na nisimame upande wa wananchi wa kata hii kwamba kuna mambo ambayo lazima tuyashughulikie kwa haraka. Nimeuagiza uongozi wa serikali, uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata, swala la matibabu katika zahanati ya Bonyokwa ya Kisiwani, kwamba kuna watu wanatibiwa, sijui ukienda pale cheti cha mume, sijui cha ndoa, sijui na mume. Hapana, hakuna matibabu division. Watu watibiwe sawa sawa, aliye na mume asiye na mume atibiwe sawa sawa na ugonjwa wake. Wale ambao kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wapate waiver ile ya kutibiwa bure kwa maana ya watoto chini ya miaka 5 watibiwe bure, kwa sababu sio ofa, sio ombi wala sio hisani. Ni kitu ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza kuimarisha afya za watu wake. Kwa hiyo nimeelekeza kamati ya siasa ikae kwa pamoja itoe barua kulalamikia utoaji mbovu wa huduma za afya katika zahanati ya wa Kisiwani.
Asante mheshimiwa.
Nashukuru.